E bwana, tumekesha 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 mpaka tumekesha tena kuwasubiri Young Africans watambulishe vyuma vitatu, utatu mtakatifu. What a prayer, what a prayer.
Wata
Bwana Steven Mapunda Garincha, watachimba dawa kweli msimu huu?
Yaani ulivyosema watachimba nikajua wata player kumbe watachimba.
Watachimba dawa kweli?
Msimu huu kweli.
Eh?
Kuna walakini.
Mbona kama GSM hataki watu wachimbe dawa tena pale?
Yaani hapa sasa inaitwa ukichimba dawa unaondoka na upupu.
Du.
Yaani kama uko tayari kupambana na upupu njoo uchimbe dawa.
Bwana Yanga hatari babu.
Ya, na pia nilichokiona ni kwamba kwa sasa hivi Young Africans wao wanachokifanya ni kwamba wanamtafuta mwizi aliyeiba kombe la CRDB. Wanasema kombe letu moja limeibiwa.
Ndio maana wanaleta what a player.
What a player wanakuja.
Albert Kagangwa.
Kagandwa.
Albert Kagangwa mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio. Kabisa.
Huyu ni MVP wa pale wapi?
Zambia.
Zambia.
Yeah.
Chuma kweli kweli, historia yake ama background yake ya soka imeshiba. What a player. Bana Yanga hatari ujue.
Yeah.
Bana Yanga ya moto ujue.
Kabisa.
Bana hii Yanga hii ina ugomvi gani na timu nyingine jamani? Hii usajili ni kwa ajili ya kimataifa au ni kwa ajili ya ligi? Maana tuambizane, Yanga inatakiwa wapewe limiti.
Kabisa.
Waambiwe wachezaji hawa ni kwa ajili ya ligi na wachezaji hawa ni kwa ajili ya kimataifa. Yanga usije kuwa ina maana mnasajili mawata player kwa ajili ya Namungo. What a player kwa ajili ya Singida.
Yeah.
What a player kwa ajili ya Dodoma. Kwa ajili ya TLA. Bana wachezaji wakubwa hawa ujue.
Ni wakubwa kweli kweli.
What a player.
What a player.
Albert. Mwamba kweli kweli huyu.
Albert Kagandwa.
Kagandwa.
Kagwanda.
Kagwanda. Du.
Zambian player huyu. Professional footballer. Mchezaji ambaye mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kushoto.
Yes, mashoto.
Mguu wa kulia ni mguu wa kupandia kitandani.
Bwana, mtu anatumia guu la kushoto Akilipatia mchezaji kweli kama huyu what a player.
Ya, mheshimiwa. Yeah.
Albert Kaganda.
Huyu sasa huyu anakuja kutoa darasa kwa kijana Chuga Boy. Watakutana kule pembeni.
Yes.
Ukiangalia damu changa huyu amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1999.
Okay.
Ko ni miaka takriban miaka 27 mpaka hivi sasa. Ko ni mchezaji ambaye bado anaweza kutoa energy kubwa ndani ya kiwanja, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha. Pia ukiangalia Young Africans pia wana historia ya kuweza kuwamiliki wa Zambia kadhaa ambao wameweza kucheza kwa mafanikio. Utamkumbuka Kennedy Musonda ambaye alipokuja Tanzania ndipo alipoweza kupata nafasi ya kuja kucheza Chipolopolo. Lakini pia ukimwangalia pia Clatous Chota Chama amecheza Simba, amekuja amecheza Young Africans, naye pia alikuwa anapata nafasi ya kwenda kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo unaona kabisa kwa namna moja au nyingine ni kwamba Zambian players wamekuwa na uhuru sana wanapokuja kucheza Tanzania na wanajiona kwamba wako katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo yote katika yote, Young Africans katika hili wameweza kusurprise watu na wali announce mapema kabisa kwamba kaeni mkao wa kula, surprise inakuja, na ni kweli ni surprise imekuja, na ni left winger ambaye hakuna ambaye aliweza kutegemea kwamba angeweza kuja katika ardhi ya Tanzania. Kumbuka huyu ni most valuable player MVP wa ligi nchini Zambia msimu uliomalizika. Ni mchezaji ambaye ana namba nzuri za kuweza kutoa assist, ana namba nzuri za kufunga, lakini ni mbunifu sana akiwa anatokea pembeni, akiwa anafanya acceleration maeneo ya pembeni, hasa upande wa kushoto amekuwa na hatari kubwa sana, lakini ana uwezo pia wa kucheza upande wa kulia akiwa anaweza kutumia mguu wake wa kushoto kutokea upande wa kulia. Unapozungumzia orthodox winger, huyu ndio mtu ambaye unaweza ukammention katika eneo hilo, ukamweka katika eneo hilo. Lakini pia ni creator mzuri sana. Ukiangalia katika ligi iliyomalizika ameweza kucreate chance takriban chance 15, yeye ameweza kuwa creator. Kuna chance ambazo ametengeneza za moja kwa moja, kuna chance ambazo ametengeneza ambazo zinakwenda kutengeneza mazingira kwa mtu mwingine kumpa nafasi, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anaweza kutoa pasi zenye msaada zaidi kuanzia katika eneo la kiulinzi kwenda katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo Ni mchezaji ambaye nafikiri atakwenda kutoa kitu kikubwa sana ndani Young Africans, na pia ukiangalia speed aliyokuwa nayo, ukiangalia pia changamoto ambayo anakwenda kukutana nayo ndani ya Young Africans. Kumbuka tayari left footer pale yupo Allan Okello Starboy, huyu ni top scorer wa kikosi cha Young Africans msimu uliomalizika, lakini pia ameongezeka pale Chuga Boy naye pia left footer. Lakini pia ukiangalia wana Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ana majeraha lakini ana uwezo wa kutokea pembeni, kutokea upande wa kushoto, kutokea upande wa kulia. Kwa hiyo unakwenda kuona kunakuwa na challenge nzuri sana ya kuweza kubato kuweza kumshawishi Manqoba Mngqithi, kocha mkuu wa Young Africans, namna gani ambaye anaweza akampa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Young Africans na mwingine aweze kusubiri ili kuja kufanya game changer baada ya mwingine kuweza kufanyiwa substitution, bwana Cisco.
Bwana, ni hatari kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wametambulisha Mawata Player. Usiku watu hatujalala, tulikuwa tunawasubiria Mawata Player, mwamba kweli kweli, chuma hiko balobalo, kutokea pale wapi? Zambia. Stori yake imeshiba. Steven Mapunda Garincha amezungumza. Bana, watu wanasema huenda huyu akawa msonda wa maji ya jioni.
Kabisa. Kwamba
Ni kwamba hasiwe na lolote wala chochote.
hapana, kwa sababu ukiangalia amezaliwa mwaka 1999, miaka 27, na kwa mchezaji anakuwa matured kuanzia miaka 23, anakwenda hadi miaka 28, miaka 30. Kwa ukiangalia miaka 27 ni miaka ambayo tayari ameshakuwa sasa ni kaka mkubwa kwenye kucheza mpira, anajaribu kutafuta mafanikio. Kwa hiyo ni kipindi ambacho cha matamanio ya kuweza kufanikiwa zaidi kwa umri aliokuwa nao. Kwa hiyo wakisema ameshafika mwisho kwa miaka 27, itakuwa ni kitu ambacho tunakosea adabu mpira, tunakosea adabu age pia. Ukiangalia age yake ni age ya kuweza kupambana, bado anaweza kushindana. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba amekuja Young Africans na amekuwa katika nafasi nzuri zaidi. Ukiangalia miaka ya nyuma, ukitoa miaka 10 nyuma, tukiwa tukisajili wachezaji kutoka nje kuja kutusaidia katika ligi yetu, kuwapata wachezaji wa miaka 25, 27 ilikuwa ni nadra sana. Mara nyingi wanakuja watu wakiwa na miaka 28, wana miaka 30, wanakuja wanacheza miaka 3, miaka 4, wanaondoka wakiwa na miaka 34, wanatemana na timu. Lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba tunao uwezo wa kuweza kuwachukua wachezaji hata wakiwa na under 25, lakini tunaweza tukawaleta katika ligi yetu na kuweza kuperform vizuri katika ligi yetu. Kwa hiyo yote katika yote mimi naona ambao wanaanza kumaliza maneno, tusubiri, tusimalize maneno, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ninaposema kwamba nina imani naye, lakini bado nimeweka gap ya kuweza kuangalia pia nini ambacho atakitoa katika kiwanja baada ya kuweza kuadapt mazingira ya Tanzania, kwa sababu hali ya hewa ya Tanzania inatofautiana na Zambia, lakini pia vyakula tunavyokula almost vinaendana, lakini kuna atmosphere inakuwa ina utofauti kidogo, na kama ataadapt mazingira ya Tanzania yatakwenda sawasawa kama ilivyokuwa kwa kina Kennedy Musonda, wakina Clatous Chota Chama, basi inawezekana ikawa ni sehemu nzuri zaidi ya yeye kuweza kufanya vyema katika ardhi ya Tanzania. Na isitoshe Young Africans wamekwenda kuandika historia ya kuweza kuwachukua MVP wa ligi takriban kwa misimu mitatu sasa. Ukiangalia Stephane Aziz Ki alikuja Tanzania akiwa MVP, alikuja Pacome Peodoh Zouzoua naye pia akiwa MVP, kwa na huyu naye anakuja anaongeza doti ya huko alikotoka akiwa MVP. Kwa hiyo yote katika yote unakwenda kuona kwamba ni kitu ambacho ni bora sana. Nafikiri hata Lassine Kouma naye pia kuja akiwa MVP kule nchini Mali alipokuwa akicheza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans kuna kitu ambacho tayari daraja lake wanaliweka pale ambapo wanakuwa wanahitaji wachezaji kuja katika ligi yetu.
Bwana Lassine Kouma alikuwa MVP wa pale Mali.
Ndio.
Lakini pia Celestin Ecua naye pia alikuwa MVP wa pale Ivory Coast.
Yeah. Yes, Ivory Coast. Yeah.
Lakini MVP huyu Ivory Coast shughuli ilikuwa nzito, mbombo ngafu.
Ngumu. Yeah. Kabisa kabisa.
Sasa na huyu Albert bwana, mambo yasije kuwa kama ya Celestin Ecua, dudu washa washa.
Yeah. Kuwa Dudu Washa. Yeah.
Bwana, hili winga la boli, winga la mchezo, winga machachari kutoka hapo mwisho wa reli. Mwisho wa reli sio Kigoma, mwisho wa reli ni Zambia. Inafika mpaka Zambia reli yetu. Chuma kimetoka pale, unaambiwa hatari kweli kweli.
Sio mlima ndizi wa Zambia huyu. Huyu ni mchezaji kweli huyu. Anakimbiza mpaka upepo. Hatari kweli kweli. Sasa hofu yangu ni kama nilivyokuambia, je, watachimba dawa msimu huu? Maana hatari kweli kweli ukitazama namna ambavyo usajili unaendelea kufanywa. Watachimba dawa? Hilo swali baki nalo. Mimi sina la ziada. Yanga wamefanya tukeshe, tumekubali kukesha. Enjoy, dondesha comment yako tuambie nini hasa ambacho nakiona kwa Mawata player hawa wa Young Africans.